Ndio.
Moja ya vitu ambavyo vimefanikiwa Azam FC ni kuwa na benchi la ufundi ambalo wameliacha kwa muda mrefu sana. Kwa misimu iliyopita mpaka saizi ungekuwa washapita hata makocha watatu, lakini kwa season hiyo amebaki na kocha wao mmoja, amewatengenezea aina ya uchezaji timu yao, mchezaji mmoja mmoja ana perform vizuri sana. Kwa hiyo huu ni msingi ambao wameutengeneza Azam FC na tunatarajia uende ukawalipa kwenye season inayofuata. Season hii wamemaliza nafasi ya pili, sio mbaya sana kwa walipotoka, japokuwa kwa hate, kwa uzito wa Azam FC huwezi kusema hilo moja kwa moja kwamba mafanikio yao ni kumaliza nafasi ya pili, lakini at least unaweza kusema wamefanikiwa kutengeneza msingi wa timu yao, na unategemea huo msingi wa timu uende ukawanufaishe zaidi kwenye msimu ambao unaofuata. Waende sasa waka challenge moja kwa moja kwa ajili ya ubingwa. Sio lazima atoe ubingwa, bingwa anakuwa mmoja tu. Saa nyingine unaweza ukashoot hata Young African season hii imekuwa na alama 80, sio? Unaweza ukafika alama 80 ambazo kwa msimu huu zimetoa bingwa, lakini ukakuta labda kwa msimu ambao unaofuata zisitoshe kutoa ubingwa, lakini umekusanya alama ambazo tayari zina uwalau ile kusema kwamba unastahili kuwa bingwa. Kwa hiyo at least uwe ile real title contender. Season hii timu pekee ambayo ilikuwa inaonyesha dhamira ile ya wazi ya kupambania huu ubingwa ni Young Africans pekee yake, na ndio maana mechi zilibaki nyingi sana, hakuna timu yoyote ambayo ilikuwa inapambana na Yanga, na dakika ya mwisho tukaona hapa vita ni nafasi ya pili tu, hakuna timu ambayo iliweza tena kupambana na Yanga. Kwa hiyo kwa msimu unaofuata tunatarajia sasa kwa hichi ambacho wamekitengeneza Azam season hii, msimu ujao sasa wawe real title contender.
Kwa msimu ujao tunategemea hivyo.
Ndio.
Ulikuwa unataka kuongeza kitu hapo, Babu Cheche Musa Jacob?
Maulidi, mimi nawapongeza viongozi wa Azam kwa kile walichokifanya pale baadhi ya wachezaji wa Azam walipokuwa wakitoa habari ndani na kuzipeleka nje juu ya kocha Dabo, na bahati nzuri viongozi wa Azam wakang'amua hilo jambo, wakaweka mkutano na wachezaji na kuwauliza kama kuna mchezaji anataka kubaki aseme, kama anataka kuondoka aseme, ili waweze kutengeneza taswira nzuri ya Azam.
Ndio. Ndio.
Na hichi ndio kitu ambacho kimewafikisha hapa Azam, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanapenda kudekezwa na klabu ya Azam, lakini viongozi wao wakasimama kidete na kocha wao Dabo, na haya ndio mafanikio. Unaweza kuona performance ya Yahya Zaidi, jinsi ambavyo alivyotengenezwa kwenye viwanja vya mazoezi, au kwa ujumla wachezaji wa Azam jinsi ambavyo walivyokubali kile ambacho viongozi walichokihitaji, na unaona kabisa performance yao ikawa juu. Nafikiri hili ndo jambo la ushindi mkubwa sana kutoka kwa viongozi wa Azam, kwa sababu miaka ya nyuma walikuwa baadhi ya viongozi wanawasikiliza wachezaji kile wanachokihitaji, then makocha wanakuja wanafukuzwa. Makocha wenye uwezo mkubwa wamepita Azam, lakini taswira ya uongozi ilipokuwa haina msimamo ndio kitu ambacho kilichokuwa kinachoangusha. Lakini msimu huu wamebaki na msimamo wao na matokeo yao umeweza kuona wamepata matunda ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hapo mwakani.
Ndio.
Nafikiri Azam wameimprove katika sehemu ya mentality, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Kuna namna ambavyo Azam ya misimu kadhaa iliyopita ilikuwa pengine wakipoteza mchezo ama wanapokuwa hawana mwenendo mzuri sana kwa maana ya form, basi pengine ndo mwanzo wao kuondoka kwenye malengo yao ambao wanakuwa wamejiwekea kwa msimu wao. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia msimu huu ilitokea mara moja tu baada ya kupoteza na Yanga ikafuatana na Namungo, tukahisi labda pengine tunaweza tukawa tunaiona Azam ile ile ambayo labda inapotoka kupoteza mchezo mmoja, hata kama ilikuwa inaonekana inakwenda vizuri, basi pengine mwafaka wa kuto kuendelea vizuri ukaanza kwa upande wao. Lakini nafikiri baada ya pale tumeona reaction ambayo wameileta baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Simba, na imekuwa ni desturi yao kwa misimu kadhaa karibuni kwamba wanapokuwa pengine wanapoteza mchezo, michezo inayokuwa inafuata wakati mwingine inaweza ikawa pengine ni muhimu na ndio ambayo tunaweza tukawa tunawatazama zaidi Azam, alafu ndio ukaona lile poromoko. Lakini nafikiri unaweza kuona namna ambavyo wali turn up baada ya kupoteza dhidi ya Simba, watu wakahisi okay, pengine kuna namna hapa sasa inabidi tuangalie Azam, je, wanaweza pengine kuendelea kumaintain walau hii nafasi ya pili ambayo inaonekana wameishikilia kwa muda mrefu sana msimu huu. Lakini jibu ni kwamba walifanikiwa, kwa maana wachezaji walitulia, benchi la ufundi lilitulia na wakareact na wakakusanya alama zote ambazo zilikuwa zinaweza kukusanywa na wao mpaka wanahakikisha wanamaliza nafasi ya pili, kwa sababu kama ungepoteza maanake walau hata alama moja, maanake nafasi ya pili kiuhalisia isingekuwa mikononi mwao, licha kwamba walikuwa na faida kubwa magoli. Kwa hiyo nafikiri hilo ni moja, lakini pia kwenye kiwanja kumekuwa kuna mchango mkubwa sana kwa wachezaji wa Azam kwenye eneo la mbele. Nafikiri msimu uliopita ilikuwa unamwangalia mtu kama Dube, alikuwa anafuata at least kwa mbali mtu kama Mbombo, lakini msimu huu unaweza kuona kuna mchango mkubwa kutoka kwa Sila, kutoka kwa Sopu, Nado, Fei, Kipre. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wame step up, na hata lile gap la kutokuwa na namba 9 ni kama vile kwa kiasi kikubwa sana wameweza kulifidia kwa sehemu kubwa ya kipindi cha pili cha msimu wa ligi kuu ya msimu huu.
Sports Arena.